Na Sheikh Shafi, kwa fursa hii pia nyinyi ndio mashekhe ambao tunawategemeeni katika kuiweka jamii ya Kiislamu kuwa katika manhaji mzuri.
Yeah.
Kuna hili vazi la nikabu, baadhi ya dada zetu wamekuwa wakilifanya kama ni la fashion. Unakuta amevaa nikabu yake hapa lakini ana singlet na anatembea barabarani. Naam.
Huu ni uhuni.
Ndio.
Sheria imeamrisha watu kuvaa nini? Hijab. Yaani kuvaa hijabu ya kustiri mwili yake yote mwanamke. Lakini angaa katika hizi hijabu pia kuna ujanja ujanja. Siku hizi kuna mabaibui ya fashion.
Fashion, naam.
Huu ni uhuni sha.
Imepasuliwa mwanzo mwisho.
Au unakuta hadi ile baibui jinsi ilivyoshona, yani inaendana na mwili vile ulivyo yani.
Limechongwa.
Limechongwa. Huu ni uhuni. Huu ni uhuni. Yaani taka ile baibui liufunike mwili. Sio uvae baibui ambayo kwamba linachonga mwili, wanavaa baibui ya kufunga mkanda hapa. Sasa unafunga mkanda ya kazi gani? Watu belti inafungwa kwa kifuani hapa. Sasa hii mkanda ya kifuani Sheikh Mujahid ni kazi gani? Huu ni uhuni toba.
Naam.
Mtu afurahi ama asifurahi, huu ni uhuni Sheikh. Huwezi kuvaa baibui kisha ukafunga nini?
Mkanda.
Mkanda kwa tumbo au ukafunga mkanda kwa kifua. Hii haina maana Sheikh. Hii bado ile stara haijapatikana. Inawezekana uvae nguo ambayo kwamba ya kustiri mwili yako yote, ama kuvaa vibaibui vya kubana bana, ushaona vi fashion modo hizi, la, hizi ni haramu na huu ni uhuni tu.
Naam.
Ama mtu anavaa kinguo kifupi kisha amevaa nikabu. Sasa hii ina maana gani? Kwa sababu taban nikabu si lazima.
Ndio. Sio lazima, naam.
Kuvaa hijab ndio lazima. Nikabu si lazima. Kwa hivyo ati umeacha mwili yote wazi kisha yani maana yake anajistiri kwamba watu wasimjue ni nani. Sio kama amevaa hijabu kama amri ya Mwenyezi Mungu, la, anajificha uso kwamba msimjue, au hajapendeza labda siku hiyo, kwa hiyo amejifunika ili watu wasimuone. Huo ni uhuni taban.
Naam.